Ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake.
Atakubeba, atakubeba.
Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake.
Mwokozi Yesu.
Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake.
Atakubeba, atakubeba.
Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake.
Atakubeba.
Najua ndugu yangu atakubeba.
Amen. Tunamshukuru Mungu, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia na Hatimaye naweza nikasema tumepata kibali, na ni kibali kingine cha kipekee, kibali kizuri kabisa cha mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni. Lengo letu linabaki lile lile, kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Leo ni siku ya 11 ya mwezi wa 9 na ni siku ya 11 ya ratiba ya mfungo wetu madhabahuni. Ndani ya mfungo wa siku 30, yani kwa Septemba nzima, tumepata kibali. Ukweli ni kwamba tumepata kibali. Hata kufika siku ya leo tumepata kibali. Mungu awabariki sana, Mungu akubariki binafsi kabisa kwa namna ambavyo umedhamiria kujitoa kwa ajili ya kuutafuta uso wa Mungu. Neno lake linasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Anitafutaye kwa bidii. Yule ambaye anaweka bidii katika kumtafuta. Tunaomtafuta Mungu tupo wengi, lakini wale wanaoweka bidii wapo wachache. Na ndo maana tunaoomba tupo wengi, lakini wanaopokea ni wachache. Kwa sababu tunaomtafuta Mungu tupo wengi, ila tunaoweka bidii tupo wachache. Na ndo maana wanaopokea majibu ya maombi yao wapo wachache, japokuwa wanaoomba ni wengi. Utajitahidi sana kujitenganisha hapo na ujitofautishe na kundi ambalo haulitaki. Kuna wengi sana tunamtafuta Mungu lakini hatuna bidii. Lakini kuna wachache ambao wanamtafuta Mungu na wanaweka bidii katika kumtafuta Mungu. Wanaweka bidii katika kusoma neno la Mungu. Wanaweka bidii katika kwenda ibadani. Wanaweka bidii katika kumtolea Mungu sadaka. Wanaweka bidii katika kutoa zaka ama fungu la kumi. Wanaweka bidii katika kuamka usiku na kuomba. Wanaweka bidii katika kumtafuta Mungu. Bidii, nazungumza kuhusu bidii. Bidii. Kila mmoja anayeweka bidii katika kumtafuta Mungu, Mungu sio dhalimu. Manake ni kwamba Mungu hawezi kunyamaza kwenye maisha yako. Mungu hawezi kunyamaza kwenye maisha yako. Mungu anajibu bidii. Mungu anajibu bidii. Tupo wengi sana, lakini Mungu anajibu bidii. Na kwa sababu hapingani na neno lake. Hapingani na neno lake. Neno lake ni kama sheria kwake. Alichokiandika na alichokitamka anakifuata hicho. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa sababu ameshaandika kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake yeyote anayewekeza bidii, yeyote, yani katikati ya wengi tunaomtafuta Mungu, yule ambaye anaongeza bidii na juhudi extra, anatumia kitu cha ziada. Wakati wengine wamemaliza tu kuomba wamelala, mwingine ambaye anapata nafasi ya kuamka usiku wa manane kupaza tena sauti, Mungu anashtuka anasema, nani tena ananitafuta? Nani tena ananiita? Nasikia, naitwa, naitwa, naitwa. Manake anasema niiteni nami nitaitika. Manake unapomuita si anaitika, unapomuita anaitika. Manake anasikia, akisikia anaitika. Manake ni kwamba itakuwa tofauti sasa. Leo umeamka usiku wa manane umeomba, kesho umeamka usiku wa manane umeomba, kesho kutwa umeamka usiku wa manane umeomba, wiki ijayo umeamka usiku wa manane umeomba. Mara kwa mara inakuwa ni tabia yako, inakuwa ni bidii ambayo umeiweka katika kumtafuta Mungu. Mungu sio dhalimu, I'm telling you. Kwa sababu akikaa kidogo anasikia umemuita. Akikaa kidogo anasikia umemshukuru. Akikaa kidogo anasikia umetoa sadaka. Akikaa kidogo anakukuta huko madhabahuni ama huko kanisani. Akikaa kidogo anakukuta unasoma neno lake. Akikaa, zile juhudi ambazo unakuwa unazionyesha. So wakati mwingine tusilaumu madhabahu, wakati mwingine usilaumu kanisa lako ambalo unasali ama mtumishi anayekuongoza, labda kwa sababu ya majibu ambayo hauyapati. Ukweli ni kwamba naomba nikusaidie hiki kitu. Wakati mwingine huenda unalibebesha kanisa lako mzigo, na wakati mwingine huenda mtumishi ambaye anakuhudumia unambebesha mzigo, labda kwamba hapa mbona mimi sipati msaada, hapa mbona mimi. Mungu anajibu juhudi. Sasa sijui kwa nini Roho Mtakatifu ameona nianze hapo kabla tujaendelea kwenye ratiba yetu, sijajua, lakini nadhani kuna mtu anatakiwa apone hapo. Mungu anajibu juhudi. Hapo hapo ulipo, onyesha juhudi. Onyesha juhudi. Hata hapa madhabahuni, unajua mimi siwezi mimi nakutengenezea mazingira ya wewe kukutana na Mungu wako. Mimi ninachokifanya, mimi nakufundisha kanuni, nakufundisha njia, nakufundisha hatua, vitu vya kufuata na vitu vya kufanya, instructions, nakupa maelekezo ya wapi upite, upite saa ngapi, Upite ukiwa na nini, ukiwa umejiandaaje, utakutana na Mungu wako. Mimi ninachokifanya ni hicho. Lakini swala la utendaji kwenye maisha yako ni swala la Mungu mwenyewe. Unaelewa ninachokizungumza? Sasa Mungu ameshatuambia anatazama juhudi. Manake juhudi sasa sio mimi tena nikutengenezewe juhudi. Ni juhudi wewe unazitengeneza mwenyewe. Mimi nakupa kanuni, nimeshazungumza. Swala la kuamka usiku na kuomba, nimezungumza mara kwa mara. Manake kinachofuata sio tena mimi nianze labda kukutengenezea mazingira ya kuamka usiku. No, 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 no. Nimeshakupa kanuni. Wakati mwingine uko mbali, wakati mwingine tunaweza tusiwasiliane kwa wakati, na kuamshaje usiku. Siwezi nikakuona nikakuamrisha usome Biblia mara kwa mara. Lakini nimeshakupa kanuni ya kwamba unatamani kumjua Mungu wako, read the Bible, soma Biblia. Manake tayari nimeshakupa hiyo kanuni. Unatamani madirisha mbinguni yafunguliwe, uchumi wako uwe bora, Mungu amwage na kuachilia baraka zake kwenye maisha yako. Toa fungu la 10, toa zaka madhabahuni. Nimeshakupa kanuni, nimetulia. Manake kinachofuata sasa ni wewe kuhakikisha utaratibu huu unaufuata. Usipoufuata sasa, kosa sio langu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kosa sio langu tena, na kosa sio la Mungu tena. Manake Mungu pamoja na mimi utabaki kutusingizia kwamba Mungu hanikumbuki, Mungu amenisahau, lakini pia mtumishi huyu hanikumbuki, mtumishi huyu amenisahau, ananitenga. Utakuwa unatusingizia mimi pamoja na Mungu aliyenituma, utakuwa unatusingizia. Lakini kwa sababu Mungu ameniagiza nifanye kitu fulani, na hicho kitu mimi nimekifanya mbele yako, nimekiachilia mbele yako, jukumu linabaki kwako. Jukumu linabaki kwako. Onyesha bidii katika kumtafuta Mungu, atajidhihirisha kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo ni swala tu la bidii. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Yeremia inatuambia hivyo. 29:13 nadhani kule inatuambia hivyo. Kwa bidii, maanake ni lazima tuonyeshe bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Natumaini tunasikilizana vizuri mahali popote ulipo. Ni vizuri pia ukanijulisha mahali ulipo, na kama tunasikilizana vizuri basi ili tuweze kupiga hatua ya kuendelea mbele na mafundisho ambayo tupo nayo madhabahuni kwa siku ya leo, siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali. Naweza nikasema ni kibali kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya watu ambao tunaweza tukasema walitamani kuiona siku ya leo, lakini imekuwa tofauti kwao. Kuna watu walipambana wakasema wanatamani kabisa Septemba hii waikamilishe, mwaka huu waukamilishe, lakini imekuwa tofauti. Na wengine kwa bahati mbaya zaidi tumewaacha asubuhi, wengine kwa bahati mbaya zaidi tumewaacha mchana, wengine kwa bahati mbaya zaidi jioni hii hatupo nao. Manake kuna watu tayari wameshaondoka, kuna watu wameshaondoka. Na ndio maana ninapozungumzia swala la neema na kibali cha kumshukuru Mungu kwa sababu hata nafasi ambayo anatupatia madhabahuni, tunatakiwa tuzingatie hili jambo. Tunatakiwa tuzingatie hili jambo. Kuna watu wanakamilisha safari zao. Ukijiona bado una pumzi, bado unapumua, bado una uhai, bado unazungumza, bado una uwezo wa kusikiliza neno la Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Na ndio maana nimesema mara zote tujiweke tu tayari, tujiweke tu tayari. Tujiweke tayari. Tengeneza na Mungu wako. Hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu alinipa msukumo sana kipindi cha maombi yetu ya toba. Kuna siku nilizungumza sana kuhusiana na swala la kutengeneza na Mungu wako. Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ratiba yetu ambayo tuko nayo kwa leo siku ya 11 ya mwezi wa 9 hapa madhabahuni, kwa ratiba ya mfungo wa siku 30 madhabahuni, tunaomba kuhusiana na laana ambazo zimekuwa ziki affect ama zimekuwa zikiathiri maisha yetu, laana ambazo zimekuwa zikishambulia baraka zetu. Kuna laana zinazoshambulia, laana zinazoshambulia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Laana zinazoshambulia. Na nilipata nafasi ya kukusomea kitabu cha Mwanzo, nilipita kidogo, lakini hasa zaidi kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5 ndo mstari ambao nilizungumza nawe kuhusiana na laana ya kuabudu miungu. Nilizungumza nawe kwa upana kabisa siku ya jana na nikasema tutazungumza pia leo ili tuweze kukamilisha. Hili ni eneo ambalo natamani sana tuweze kupata uelewa kabla hatujavuka hapa, kwa sababu watu wengi sana, mimi na uhakika asilimia zinaweza zikaenda asilimia zaidi ya 70 kama sio 80 za watu ambao wanapitia shida zinazotengenezwa na laana ni vitu ambavyo hawakuhusika wenyewe kwa 100%, ila kuna watu walitengeneza. Wachache sana ambao wamebaki kama 20% au 10%, hawa ndo watu ambao wao wenyewe walijipeleka kwa waganga wa kienyeji, wao wenyewe wameamua kuabudu miungu mingine, wao wenyewe wameamua kujitengenezea miungu mingine. Lakini asilimia kubwa zaidi ni wale ambao walitengenezewa mazingira mabaya ya wao kuja kukutana na laana kwenye maisha yao. Halafu kibaya zaidi, waliotutengenezea hayo mazingira hawapo. Wengi wameshakufa, wengi hatuko nao, hawapo. Lakini anayepata athari ya kitu ambacho kilitengenezwa miaka ya nyuma ni wewe. Na ni shahidi kabisa wa hiki kitu ninachokizungumza. Na ndio maana nimesema tupate nafasi ya kutosha kuelewa hili somo na kuelewa hili eneo, ili tutakapovuka basi at least tuwe na uelewa. Na naomba nikudokezee hiki kitu. Wakati tunaenda kukamilisha ratiba yetu ya kuzijua laana na kuziombea ama na kupata namna ya kuziombea, Roho Mtakatifu alinipa maelekezo jana, sikuyatoa jana, lakini naomba nikupe tu dondoo kwa ufupi. Ni kwamba tutaomba juu ya watu wote ambao Mungu amewaandaa kuzifuta laana kwenye maisha yao na kutengeneza ama kuwa chanzo ama kuwa source ya baraka kwenye familia zao. Manake sasa ni wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi, wewe ndio unakuwa mtu wa mwisho wa kukata ule mnyororo wa laana. Manake laana sasa hazitaendelea, zinaishia kwako, yani kwako ndo zinakoma, zinakuacha wewe na hazitaendelea mbele. Manake ni kwamba wewe ndo unakuwa lango la baraka kwenye familia yako. Tutaomba kwa ajili ya hawa watu. Tutaomba kwa ajili ya hawa watu. Manake ni kwamba tutaomba kwa ajili yako wewe. Ndo wewe ambaye umekusudiwa na Mungu. Ndo wewe. Na ndo maana umepata nafasi ya kusikiliza hili somo. Unajua kunisikiliza ama kusikiliza mafundisho madhabahuni, tusichukulie ni kitu cha kawaida. Hiki sio kitu cha kawaida. Mungu amekupa hii neema, manake anakutaka wewe usimame. Anakutaka wewe usimame, anakuona ni jasiri, anakuona unafaa. Ni vitu vichache tu ambavyo ulikosa, ikiwa ni pamoja na maarifa. Na ndio maana haya maarifa ya kimungu sasa tunayaachilia kwako, ili uweze kupata nafasi ya kujitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu na hatua gani ambazo unapaswa kuzichukua ili uweze kupata ushindi katikati ya vita ambayo unakutana nayo. Asilimia zaidi ya 80. Ni huzuni sana tunapozungumza hivi vitu. Ni huzuni sana. Watu ambao hawakutani na hizi shida wanaweza wakadharau sana haya maombi. Wanaweza wakachukulia kawaida haya maombi. Wanaweza wakachukulia kawaida vitu ambavyo navizungumza, labda kwa sababu haujakutana na haya mazingira. Lakini pata nafasi ya kuzungumza na watu. Pata nafasi ya kuzungumza na watu. Tuko madhabahuni, tunasikia vitu vingi, tunaona vitu vingi. Shida ni nyingi. I'm telling you, kama haujawahi kusikia, shida ni nyingi. Na nikwambie tu hiki kitu, sikia kwa wengine. Sikia kwa wengine. Mizigo ambayo watu wanakutana nayo kwenye maisha yao na imetengenezwa na watu wengine, sikia kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kwa wengine. Usiombe lipite kwako. Usiombe lipite kwa watoto wako. Usiombe lipite kwenye ndoa yako. Usiombe. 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 Watu wanakutana na magumu na yametengenezwa na wengine. Watu wamechoshwa na maisha. Uelewi, unaweza usielewe. Labda sizungumzi na wewe, labda ili jambo halikuhusu, lakini natamani ningezungumza na yule mtu ambaye ni kweli yupo kwenye kona ya changamoto, amebanwa, ameminywa mahali, ameminywa mahali, haoni kabisa fursa ya kutoka. Anasema sijui kesho yangu, sijui kesho yangu. Yaani naweza nikamfananisha na wana wa Israeli pale ambapo wanaondoka sasa kwenye nchi ya utumwa, lakini wanakutana na bahari mbele yao, wanakutana na bahari mbele yao. Alafu kushoto na kulia kuna giza nene, kuna milima, kuna misitu. Hawawezi wakakimbilia huko. Wanatamani sasa warudi nyuma. Vile Wanawaza kurudi nyuma, wanaliona jeshi la Farao linakuja kwa kasi na haliji kwa nia nzuri. They come to kill. Wanakuja kwa ajili ya kuua, wanakuja kwa ajili ya kuangamiza. Manake wamezungukwa pande zote na maadui. Mbele kuna bahari inasimama kama adui wa wao kuendelea mbele. Kushoto kulia kuna milima, kuna giza, kuna misitu na inasimama kama adui wa wao kuwazuia kutawanyika. Lakini nyuma kuna maadui halisi ambao wanakuja kwa ajili ya kuangamiza, just to kill. Kuna watu pia wanapitia mazingira kama ambavyo walipitia wana wa Israeli. Leo hii unapojiona maisha yako yamenyooka, mshukuru Mungu. Unapojiona ndoa yako mnacheka, mnafurahi, mnatabasamu, mshukuru Mungu. Unapoona watoto wako wanaendelea vizuri kwenye masomo, tabia zao nzuri, mshukuru Mungu. Unapoona biashara yako inachanua day by day, mshukuru Mungu. Unapoona hauna madeni, hauna mikopo, hauna changamoto kwenye uchumi, mshukuru Mungu. Unapoona unapata promotion mara kwa mara, ofisini kwako unaheshimika, tabasamu kila wakati unapoingia na kutoka, kila mtu anakuchekea na kufurahia, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hivyo vitu ambavyo unakutana navyo sio wengine wanakutana navyo. Wakati kuna watu wanakufurahia wewe, kuna mtu mwingine anachukiwa na ofisi nzima. Wakati kuna watu wanafurahia ndoa yako, kuna mtu ndoa yake inawaka moto na anatamani atoke. Wakati wewe unacheka kwenye ndoa yako, unafurahi na mumeo, unafurahi na mkeo, kuna mtu amenuniwa, kuna mtu ameshatengwa, kuna mtu anapigwa kila siku, kuna mtu ameachiwa watoto, kuna mtu anaandikiwa talaka, kuna mtu wameshatengana vyumba, kuna watu hawakai pamoja na ni wanandoa na wamefungia kanisani kabisa. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ukiona wewe uko sawa, unaamka, unatoka, unarudi, lakini kuna mtu anapumulia mashine, yuko hospitali, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Hali ni mbaya upande wa pili, hali ni mbaya upande wa pili. Yasikie kwa wengine, yasikie kwa wengine. Na ndio maana tunawekeza muda wa kutosha katika kuyajua haya, katika kuyajua haya, ili tuweze kupata mbinu halisi na sahihi ya kuvuka na kutoka katika kiunzi cha machozi, jasho na damu. Kuna watu hali zao ni nzito. Kuna watu wanapitia mambo magumu, na kwa bahati mbaya ni vitu ambavyo vilitengenezwa na wengine. Biblia si iko wazi, inasema mnapitia haya, lakini ni baba zenu aliyatenda haya, na hata hawapo, lakini wanaoathirika ni sisi. Anayeathirika ni wewe, lakini aliyetengeneza mazingira ya uharibifu ni babu na bibi, ni baba na mama, ni watu wako wa zamani sana. Unahitaji msaada wa Mungu uweze kuvuka hapo. Unahitaji msaada wa Mungu. Na ndio maana nilikupa hii habari ya kwamba ni lazima tuzijue laana na namna ya kuzishughulikia. Namna ya kuzishughulikia. Madhabahu ya Mungu imejiandaa kikamilifu kabisa, na uwezo wa Mungu upo kwa ajili ya kuhakikisha inatengeneza maisha ya kila mmoja aliyeharibikiwa, inatengeneza ndoa ya kila mmoja aliyeharibikiwa, inatengeneza uchumi wa kila mmoja aliyeharibikiwa, inatengeneza maisha ya kila mmoja aliyeharibikiwa. Naomba nikusomee kitabu cha Mwanzo, wala hatuna hata muda wa kupoteza sana. Hatuna muda wa kupoteza sana. I mean, kitabu cha Kutoka mstari ule wa jana, nataka nikuonyeshe kitu kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mstari wa 3 mpaka wa 5 nikuonyeshe vile ambavyo laana za kuabudu miungu zinaweza zikaleta shida kwenye maisha yako. Nilikusomea jana, halafu hapo nitakuhamisha kidogo nikupeleke tena kwenye mstari mwingine ambao ndio tutaenda kukamilisha nao, halafu tujue tunachukua utaratibu gani mwingine. Naomba nikusomee kwanza na Kutoka 20:3 mpaka 5. Neno la Mungu linasema hivi: usiwe na miungu mingine. Kwanza kabla Mungu hajaanza kutoa mambo ya laana kwamba utapata shida, utapata, anakupa kwanza nini? Introduction. Anakupa ufahamu uweze kuelewa, ili ukianguka uanguke tu mwenyewe. Unaelewa tunachokizungumza madhabahuni? Anatuambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Cha kwanza. Cha pili, anasema usijifanyie sanamu za kuchonga wala ya mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Kitu kingine anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Sikiliza sasa haya maelezo. Endapo utafanya hivyo, anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unajua kizazi cha tatu na cha nne, manake mtateseka vya kutosha. Na ndio maana kama kuna watu walitenda haya maovu, walitenda huu ujinga kipindi cha zamani, wewe ndio upo kwenye hiki kizazi. Wengi sana tupo kwenye kizazi cha tatu, wengine wapo kwenye kizazi cha pili, wengine wapo kwenye kizazi cha nne, na bado tunacheza kwenye msingi wa laana pale, bado tunacheza kwenye mazingira ya laana pale, bado tunaoa na kuolewa na tunaachika, bado tunazaa watoto lakini hawadumu, bado tunaendelea kuwa na mahusiano mazuri kwenye ndoa zetu lakini muda mfupi, bado tuna furaha kidogo kwenye ndoa, uharibifu unaongezeka, bado tunashindwa kuvuka level fulani ya masomo, bado tunashindwa kuendelea vizuri kiuchumi. Kila tunachojaribu kuna ile laana, kila unachojaribu hakifanikiwi. Maanake unagusa biashara hii haisogei, unagusa kitu hiki hakiendelei, unafanya jambo hili haliendelei. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliwahi kutengeneza uharibifu, nasi tupo ndani ya kizazi cha pili, tupo kwenye kizazi cha tatu, tupo kwenye kizazi cha nne, na tunaogelea na kuelea katikati ya laana ambayo tumejikuta tunashindwa kutoka. Na wakati mwingine kwa bahati mbaya haukuwahi kupata haya maarifa, na ndio maana umebidi uchukulie kwamba huu ni mfumo tu wa maisha, kwamba ugumu wa maisha upogo tu, kwamba swala la kuachika kwenye ndoa lipo tu, kwamba swala la kuzalia nyumbani lipo tu, kwamba swala la kutofanikiwa kwenye biashara yako lipo tu, mbona wengine pia wako hivyo. Kumbe ni laana inakupumbaza. Unahisi kwamba ni mfumo wa maisha, lakini sio mfumo wa maisha. Hivi vitu haviko kwenye Biblia. Swala la kuachana, swala la kuzalia nyumbani, hivi vitu havipo kwenye Biblia. Ya kwamba hautafanikiwa kwenye mambo yako havipo kwenye Biblia. Biblia inazungumza swala zima la ustawi, ya kwamba tunakwenda kuongezeka, tunakwenda kuchanua, tunakwenda kuwa bora, tunakwenda kufanikiwa. Haya ndo mambo ambayo yanazungumzwa kwenye maandiko ambayo mimi ninayo. Biblia ambayo mimi naisoma inazungumza juu ya baraka, inazungumza juu ya mafanikio, inazungumza juu ya ushindi. Why unakutana na changamoto? Kwa nini unakutana na magumu? Kwa nini kila siku unatembea kwenye vilio? Kwa nini kila siku ni machozi? Kwa nini kila siku ni huzuni? Kwa nini kila siku ni kutengwa na kukataliwa? Ni kwa sababu unatembea katikati ya kizazi cha tatu na cha nne cha waliolaaniwa, na umeshindwa kutoka hapo, umeshindwa kutoka hapo, umeshindwa kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia ninapatiliza wana maovu ya baba zao, sio maovu yao, maovu ya baba zao. Maanake kile ambacho unakifesi leo hii, kile ambacho unakutana nacho leo hii kilitengenezwa. Kilitengenezwa. Unaelewa ninachokizungumza, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki tuwe na haya maisha, tuzoee maisha ya kawaida. Hatutakiwi tuzoee tu kawaida ambao tunao. No, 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 no. Yani kwa nini uzoee ugonjwa tu ambao unao kwamba hiki ni kitu ambacho tu kipo kwenye familia? Kwa nini? Yani kwa nini uzoee hicho kitu? Yani kwa nini ukichukulie kawaida kitu ambacho hakipaswi kuwepo? Kwa nini ukichukulie kawaida? Kwa nini uchukulie kawaida ugumu wa maisha? Yani kwa nini mtengane? Kwa nini mtengane? Eti kwa sababu mmeenda kutafuta maisha mbali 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 na bado hakuna mafanikio yanayoonekana. Kwa nini? Yaani kwa nini? Kwa nini unaiacha familia yako? Kwa nini? Kwa nini mnatenga? Yaani kwa nini unaridhika kuwa single mother? Yaani kwa nini inakuwa tu kawaida wewe kutengana na mume wako? Kwa nini tu inakuwa kawaida kucheat? Kwa nini? Yaani kwa nini inakuwa kawaida biashara yako kutokuendelea mbele? Kwa nini inakuwa kawaida kuwa kwenye hali ya madeni? Why? Kwa nini inakuwa kawaida kwamba unajaribu kufanikiwa, unajaribu kujenga hakuna? Kwa sababu hata ukiangalia nyuma hakuna aliyewahi kujenga kwenu. Walijaribu kujenga hawakuishia popote. Kuna mtu alikuja madhabahuni nikazungumza naye, anasema mtumishi, nyumba kwa miaka 10 najenga nyumba, 10 years respectively, 10 years, miaka 10. Unaweza ukashangaa ukajua labda ni gorofa fulani kubwa sana, lakini ni nyumba ya kawaida. Alinipa na picha, ni nyumba ya kawaida, lakini ni 10 years, 10 years. Sio kwamba hali yake ni ngumu, lakini kuna mahali amekamatwa kwa sababu utaratibu na misingi ya kujenga nyumba kwenye hiyo familia haipo. Unataka ujenge uende wapi? Wakati kuna mizimu ambayo inalalamika, wakati kuna nguvu za adui za giza zinalalamika, hazitaki kuona mtu anajenga, hazitaki kuona mtu anaendelea mbele, hazitaki kuona mtu ananunua gari kwenye familia, hazitaki kuona mtu anavuka kidato kwenye masomo yake, hazitaki kuona mtu anafurahia ndoa yake na anakaa kwenye ndoa yake. Maanake kuna maagano ambayo Tayari alishawekwa na mababu na mabibi, na ndio maana leo hii kizazi cha tatu na cha nne tunashindwa kujenga nyumba, tunashindwa kununua magari, tunashindwa kufanikiwa kwenye biashara, tunashindwa kuendelea kwenye masomo. Uchumi wetu umedudumaa mahali, umeshikiliwa na hauwezi kuendelea mbele. Tumejikuta tunakamatika kwenye aina fulani fulani za magonjwa na tunashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yetu, na huu utaratibu na haya mazingira yanatupelekea tuone maisha ni kawaida kukutana na haya mambo. Maisha ni kawaida kukutana na haya mambo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza, lakini sio kawaida. Sio kawaida. Mimi nimetumwa na Mungu nikupe hii habari. Sio kawaida. Unachokutana nacho sio kawaida. Unachokipitia sio kawaida. Hilo jambo sio kawaida. Kushindwa kujenga sio kawaida. We kutokuwa na mali sio kawaida. We kuendelea kuhangaika sio kawaida. Kutumikishwa na mafanikio hauyaoni sio kawaida. We kuteseka na magonjwa sio kawaida. Struggling sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Sio kawaida. Sio kawaida. Msaada wa Yesu kwenye maisha yako uko wapi? Uko wapi? Kama bado unaendelea kustruggle kujenga nyumba 10 years, kama bado unaendelea kustruggle kwenye masomo yako na bado unashindwa, unaendelea kustruggle kwenye same business lakini hakuna matokeo, msaada wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya kuleta badiliko, badiliko. Kwa sababu Yesu alikufa kuleta badiliko, badiliko. Baada ya Adamu wa kwanza kuharibu katika bustani ya Eden, akaja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo akaleta badiliko. Maana kuna laana zilishatamkwa pale, kuna vitu vilishatamkwa pale, kuna mambo yalitamkwa na Mungu pale baada ya Adamu wa kwanza kuharibu. Lakini alipokuja Yesu mwana wa Mungu akaleta badiliko, akaleta tumaini jipya, akaleta ukombozi mpya. Manake no more struggling ukiwa ndani ya Yesu. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu nitawapa. Manake ni kitu gani unashindwa kuomba mbele za Mungu? Ni kitu gani kinakuwa kigumu kwako? Umeambiwa uombe lolote, uombe lolote. Kwa nini tunaendelea kustruggle? Kwa nini tunaendelea kukutana na hizi shida? Ni kwa sababu kuna namna laana zimetukamata mahali na ni ngumu sana sisi kutoka. It is not easy. It is not easy. It is not easy. Unahitaji msaada wa Bwana. Unahitaji msaada wa Bwana. Tunazungumza hivi vitu sio kiutani utani. Kuna watu wanapitia shida, na ndio maana mwanzo nilikwambia sikia kwa wengine, usiombe yakukute. Usiombe yakukute. Usiombe yakukute. Walioachiwa watoto, usiombe yakukute. Mume aliyebadilika, usiombe yakukute. Mke aliyebadilika, usiombe yakukute. Tunaweza tukatoa ushauri tu, tunaweza tukazungumza tu kwa sababu tupo nje ya mchezo. Lakini ukiwa ndani ya mchezo, ndani ya mchezo ndio unajua ugumu wa jambo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Ni kama mpira wa miguu. Wengi sana tukikaa majukwani huku tunaona makosa mengi sana. Makosa mengi sana. Pale alitakiwa aruke apige kichwa. Pale alitakiwa tu azunguke na mpira hivi tungeshinda. Pale alitakiwa atoe tu pasi lakini akang'ang'ania mwenyewe. Pale alitakiwa tu afanye hivi lakini imeshindikana, katuharibia mchezo. Tumekuwa na maoni mengi sana tunapokuwa nje ya mchezo. Tunapokuwa nje ya mchezo. Lakini go to the pitch, ingia ndani ya mchezo. Habari utatuambia, ingia ndani ya mchezo. Ndio utakutana na ugumu. Na ndio maana wakati mwingine tumekuwa ni watu wa kulaumu sana maisha ya watu, tumekuwa ni watu wa kukebehi maisha ya watu bila kujua ni vitu gani wanakutana navyo. Tumekuwa sio wepesi kuwaombea, lakini tumekuwa wepesi kuwalaumu, na wanakutana na magumu. Wakati mwingine wanashindwa hata kuexpress kwa watu, wanashindwa hata kuzungumza nasi, wanashindwa hata kuzungumza ukweli, lakini wanakutana na magumu. Na sisi baada wakati mwingine ya kuwakumbatia na kuwatia moyo, tumekuwa ni watu wa kuwalaumu. Tatizo hauko busy, tatizo haujishughulishi, tatizo wewe una maneno mengi, tatizo una hiki kinaendelea, na ndio maana unakutana na hii shida. Wakati mwingine tunazidi kuwaumiza, tunazidi kupigilia msumari wa moto katikati ya shida ambazo anakutana nazo. Punguza kulaumu, punguza kumzungumzia mtu mabaya anapokutana na shida. Haujui ni kitu gani kimempelekea kutane na hiyo shida, haujui ni wapi amekamatika. Usiombe yakukute na yasikie kwa wengine. Najisikia kutokwa na machozi ninapozungumza hivi vitu. Mungu anitie nguvu. Mungu anitie nguvu. Mungu anitie nguvu. Tumekuwa wakati mwingine watu wa kulaumu, lakini hujui unamlaumu nini na kwa sababu gani kinachomfanya awe vile. Kuna laana, kuna laana iko nyuma yake. Kuna laana ndio imebadilisha tabia yake. Leo hii ni mlevi sana, lakini ni laana. Leo hii ni mzinzi sana, lakini ni laana. Leo hii hafanikiwi, lakini ni laana. Leo hii hapati mtoto, ni laana.
Hadumu kwenye ndoa ni laana. We unalaumu, tuache kulaumu watu wa Mungu. Tuingie kwenye maombi. Kama kweli unampenda, utamwombea. Kama kweli unampenda rafiki yako, unampenda ndugu yako, unampenda mumeo, unampenda mkeo, unampenda bosi wako, unampenda msaidizi wako, utamwombea, lakini sio kumzungumzia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa ziada hapa, ila ni somo pana na kiukweli natamani sana tungekuwa tunapata muda wa kutosha. Sijui tu tunafanyaje. Mungu atupe kibali. Natamani tuwe na hivi ni vitu ambavyo sio vya kuvizungumza kwa dakika hizi kadhaa. Yani haya ni masomo mapana sana ya semina. Ni sijui nisemeje. I wish, natamani Mungu atatupa neema. Kwa sasa tuishie tu hapa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba tunaendelea, masomo yanaendelea haya, na tutatazama laana ambazo zinashambulia maisha yako. Laana zinazoshambulia maisha yako ni vitu ambavyo tutaendelea kuvizungumza, lakini pia tutazungumza namna ya kukabili hizi laana, namna ya kuzishughulikia. Na mwisho kabisa tunapokuwa tunakamilisha kule, nilisema nitaomba kwa ajili yako, maana wewe ndio umekusudiwa na Mungu uweze kustopisha hii laana na uwe chanzo cha baraka kwenye familia yako. Nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa mzigo sana, nitakuombea na yatakuwa maombi ya mwendelezo. Yani sitamaliza tu na wewe hapa live, lakini nitakuwa na kuombea. Yani ndio itakuwa prayer point nyingine kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Mungu akubariki kwa sadaka zako ambazo umekuwa mwaminifu kuendelea kuzitoa madhabahuni. Unavyoachilia sadaka unatengeneza mazingira ya urahisi wa kuhubiri Injili na kuwafikia watu wengine wengi zaidi. Kama tumepata nafasi ya kukufikia wewe, manake kuna mtu alitoa tukakufikia wewe, na unaona vile leo hii unabarikiwa. Manake hata wewe ukitoa sadaka yako madhabahuni utatengeneza mazingira ya kumfikia mtu mwingine ambaye bado hatujamfikia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ni ya muhimu sana madhabahuni, na vile unatoa sadaka unatoa tu kwa upendo, unamtolea Mungu. Ni kama tu unamwambia Mungu asante, ni kama tu unatoa kwa shukrani, kwa sababu kutoa sadaka ni kitendo cha shukrani na ni kitendo cha imani. So kama ni fungu la kumi, sadaka ya shukrani, sadaka mbalimbali ambayo unajisikia tu kutoa, fanya hivyo na Mungu hata nyamaza kwenye maisha yako. Watu wote ambao walitoa sadaka kwenye Biblia, Mungu alitengeneza msimu mpya na majira mapya. Kwa hiyo unaweza ukajitangulizia maisha mazuri mbele yako kwa kutoa sadaka, kwa sababu tunapoelekea kwenye haya maombi tunakwenda kutangaza majira mapya, tunakwenda kutangaza msimu mpya. Manake tutakapomaliza kuomba kuhusiana na masuala ya laana na mikosi na kila kitu, manake sasa linakwenda kufanyika tangazo la watu kuingizwa kwenye majira mapya. Hasa majira mapya yanaendana na sadaka za shukrani. Kwa hiyo utakapoguswa, sio lazima kuwa na amani kabisa, lakini ni kanuni ya kimungu na ipo kwenye Biblia. So kwa yule tu ambaye ataguswa kufanya hivyo, nambari ya simu ni hii hapo, inapatikana hapo. Unaweza ukafanya namna ya kushiriki ibada hii, maana hakuna ibada pasipo matoleo pia, na Mungu atanyamaza kwenye maisha yako. Mimi nakupenda. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda, lakini ukweli mwingine mkubwa zaidi ni kwamba Mungu anakupenda zaidi na zaidi. Mungu kunileta mimi kwako, Mungu kuileta hii madhabahu kwako ni upendo. Anakupenda na anatamani ubadilike. Unaelewa ninachokizungumza? Somo linalofuata tutazingatia sana kuzijua laana ambazo zinashambulia maisha yako na namna ambavyo wewe unaweza ukashambulia hizo laana ili zitoke kwenye maisha yako. Jina langu ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kwa sasa nikutakia wakati mwema na usiku mwema. Tukutane tena kwenye siku yetu ya 12 ya mfungo wa madhabahuni. Ni kama haikuwa rahisi, lakini tunaona vile ambavyo tunaendelea vizuri mpaka tunakamilisha siku 30. Tutauona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, unipe.
Naiweka kwako maisha yangu Bwana tawala. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu. Uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu. Uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Mwili wangu nauweka kwako, uwe chombo kikutumikie. Nimechoshwa na dunia hii, msaada wako nahitaji. Mwili wangu naweka kwako, uwe chombo kikutumikie. Nimechoshwa na dunia hii, msaada wako nahitaji. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu. Uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Oh, kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Nimejua kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Ni kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Nimejua kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Ni kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Kwa